Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, demu wa Facebook amekuwa akipitia magumu tukianzia huu mwaka wa 2025 baada ya kuanza show ya kwake Ombea, na ambapo tuliweza kuona kwamba waliwacha kufanya kazi pamoja na Oga Obinna kwenye wiki show. Kukawa na wanadada wengi ambao wamekuwa na wivu na kujiuliza mbona wao hawakuweza kupewa hiyo nafasi, mbona wao hawakupendwa jinsi ambavyo demu wa Facebook alikuwa anapendwa na hadi saa hii anapendwa na Oga Obinna. How come Oga Obinna anajitolea kumzawadi demu wa Facebook na kumbaia gari na kumshower with all sorts of expensive gifts, kumbaia silver chains, unaona. So hii story ikawa inafanya madem saa ambao ni makrashi wake Oga Obinna kumchimba na kumpiga mawe demu wa Facebook pale. Wengine walienda to an extra mile ya kuanza kubody shame demu wa Facebook pale, lakini demu wa Facebook ni nani ya kuweza kuwasikia hawa mahasidi wa kwake? Yeye aliweza kuchukua hizo negative comments zao na matusi ya kwao yakawa yanamotivate day by day, na ndiposa tumekuwa tukiona kwamba demu wa Facebook amekuwa akiwin each and every day, na hata tu amekuwa akisign multimillion brand deals na kampuni tofauti tofauti, yani baraka zimekuwa zikimnyeshea day by day, na ndiposa tuliweza kuona kwamba kuna wakati same day Oga Obinna na demu wa Facebook waliweza kusign contract deal na kampuni tofauti za kuuza simu pale. Na pia tuliona kwamba demu wa Facebook aliweza kufungua studio ya kwake Ombea Corner Studio ambayo imeenda mbele na kuweza kufanya wengi wakasema kwamba sasa demu wa Facebook ameanza kuinuka, atakuwa akipiga kazi sawasawa, na ikaweza kupelekea Wakenya wengi wakaenda mbele pale kwenye comment section na wakampa hongera sana. Na kuna wengine ambao walikuwa kingoja Oga Obinna aweze kuongelelea hii story na kumpa hongera demu wa Facebook pale. Na mkikumbuka vyema kabisa tukianza mwaka wa 2025, demu wa Facebook alipewa mawaidha kadha wa kadha na Oga Obinna na kuadvise management ya kwake inafaa kuhakikisha kwamba demu wa Facebook ana prosper na kuwa successful na kuweza kuwapa mawaidha mawili matatu pale, na nikana kwamba hii new management ya demu wa Facebook iliweza kutilia maanani maneno ya Oga Obinna. Ndiposa tumeona demu wa Facebook amekuwa kiwin day by day, na kwa sababu Oga Obinna kuweza kuongelelea hii story ya demu wa Facebook kuweza kufungua studio ya kwake ya kupiga ombea show ya kwake, wengi walienda mbele na kuanza kumchimba na kumpiga mawe Oga Obinna na kusema kwamba eti ye ni kana kwamba anafilia demu wa Facebook wivu. Na kuna kitu ambacho Oga Obinna aliweza kukifanya kikaonyesha kwamba ye hana kinyongo na demu wa Facebook, na pia yeye humwombea demu wa Facebook azidi kuwa successful. Na hii ni baada ya online DCI kuweza kunotice kwamba baadhi ya video ambazo Oga Obinna alikuwa ameziweka private ambazo alikuwa amezifanya hapo awali na demu wa Facebook kwenye weekly show, wakienda kujibamba sehemu tofauti tofauti, wakienda kujifunza bike, kuswim, kuskate na nyinginezo zimeweza kurudi pale, na hizi zinaonyesha kwamba Oga Obinna na demu wa Facebook wapo pamoja na watazidi kuwa pamoja, hawaachani. Na wacha niwakumbushe kidogo, way back kuna huyu rafiki wa Oga Obinna anayefahamika kama Mani Bior aliweza kudokeza kwamba kwenye interview kwamba Oga Obinna na demu wa Facebook huwa wanaongea chini kwa chini ya maji, na pia they do talk, they do meet, ila tu ni venye tu hataki story kuweza kuenea pale kwenye public, waliamua kufanya relationship ya kwao kuwa private pale, na hii inaonyesha kwamba hawaachani na kuna kitu ambacho kitaweza kutenganisha Oga Obinna na dem wa Facebook. Guys, that's all for today, na kama wewe ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell, niposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.